Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la takwimu la kitaifa Macdonald Obudho linaashiria kuwa gharama ya maisha itapungua katika miezi michache ijayo, hasa baada ya msimu huu wa mvua. Obudho alikuwa akizungumza baada ya mageuzi ya uongozi wa shirika hilo ambapo Dr. Daniel Amanja alipewa jukumu la kuwa mwenyekiti kutoka kwa mwenzake anayeondoka Stephen Wainaina.
A few months ago, we had gone, I think that was November, our inflation was low. It was now 2.7, but over the period now it has been increasing. You know, the drought is also, we have the drought, and so the cost of food items are increasing. Over time, we expect that now that the rains have started falling, some of these items will go down, and we expect to see a much lower food prices, I mean, a much lower CPI.
What we expect, I expect Kenyans to expect from us is quality statistics, dependable statistics, statistics that you can believe in. Because having been an analyst in the past, the quality of your analysis depends on the quality of data you use. And for me is to make sure that all our stakeholders, all our users of statistics, they can be assured the statistics we are giving them is quality statistics.